Tulikuwa chini ya wizara ya local government kama vile nitangulia kusema.
Yes.
Pili niseme kupata project kama vile umetaja project ilikuwa ni njia mrefu zaidi ambayo huwezi linganisha na sasa, kwa sababu lazima kama tu kwa mfano umetaja nilijenga daraja ya Kerieri kwenda Liki, nikajenga ingine ya kutoka Liki kwenda Turukuma tunaita kwa Kamwaki.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Yes. Yeah. Mhm. Mhm.
Kwa mfano tu nikupee kwa hiyo daraja peke yake moja, eh?
Mhm. Mhm.
Lazima ningeenda mkutano wa town planning pale katika shamba la Laikipia, nipeleke mswada kwa chairman wa town planning then.
Mhm. Mhm. Mswada. A bill.
Mswada ilikuwa, yes, ilikuwa ni kama yule chairman wa alikuwa ni kama waziri wakati huu, wa ule CEC wakati huu, lazima ningepeleka kwake, alafu aipitishe, alafu pia niende kwa finance.
Mhm. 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 Mhm.
Kulikuwa pia na chairman wa finance ndio aweze kuniwekea pesa ili ile mradi iweze kuwa complete.
Ndio. Mhm. Mhm.
Nikishafanya hizo zote, lazima tungeenda kitu ilikuwa inaitwa approval ya mayor na deputy mayor.
Mhm. Mhm.
Wakisha adapt deputy mayor na deputy mayor, tena ningetoa zile stakabadhi zangu za kuoneshana municipality imeniruhusu kufanya zile project ili nipate approval.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kulikuwa na mkubwa wa county government Rift Valley Province alikuwa anaishi Nakuru, lazima ningelipeleka pale mimi sasa kama area councilor nipeleke Nakuru nipate approval.
Mhm. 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 Upeleke Nakuru sasa. Mhm. Mhm.
Nikishapata ile approval, sikusimamia pale, lazima ningelichukua zile dokumenti zangu nizipeleke kwa PS wa Ministry of Local Government.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ile project tu
Sasa Nairobi.
Nairobi ilikuwa Jogoo House, lazima ningelienda Jogoo House, alafu PS anipitishie.
Mhm. Mhm. Ndio.
Mtu wa mwisho ku approve alikuwa Minister wa Local Government.
Mhm.
So from there ninarudishwa clerk na chief officers wake wanakuja wana implement ile project.
Na sio hiyo process yote ingetake almost karibu tamu yako yote ama?
Ilitegemea bidii yako, ilitegemea bidii yako kama utafuatilia mjadala project zako, na kwa sababu nilifanya nyingi sana kwa miezi 5 ambayo nitakwambia baadaye.
Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
So baada ya kupata ile approval kutoka kwa minister wa mwisho, inarudi hapa kwetu kwa Kanjo.
Mhm. Mhm.
So tunaanza kuimplement kujenga daraja.
Mhm.
So kwa wakati huu umeniuliza swali kama kuna different.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati huu ni tofauti sana kwa sababu after 2010 devolution zilipokuja, hii ni serikali ambayo inajisimamia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilisema pale maneno ya local government, wizara, waziri ndio alikuwa na nguvu zaidi.
Mhm.
Leo hii ni executive ya Laikipia County Council kulingana na bajeti.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo vitu zote zetu tunafanyia hapa kwetu nyumbani.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni rahisi sana kujenga daraja hata 10 kwa sababu kila kitu kiko hapa kwetu Laikipia.
Mhm. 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 Ndio.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Mm.
Yeah.
So hard, yeah, yani it was a process utoke hapa uende, umeniambia uende kwa minister wa planning, uende kwa minister wa finance, uende kwa deputy mayor na mayor, alafu uende kwa Nakuru kwa county commissioner, eh?
PLGO. Yes. Yes. PLGO. PLGO alikuwa mkubwa wa county government Laikipia, I mean Rift Valley yote.
Left Valley, Uende sasa kwa PS.
Yes. PS. Kutoka kwa PS kwa minister. Ilikuwa ni kazi ngumu zaidi, lakini lazima ukiwa umechaguliwa na wananchi, ile ndiyo kazi ulitumwa ufanyie wananchi, lazima ungelifuatilia.
Mhm. Lazima ufanye. Mm. Mm.
Na nilifanya zaidi ya mwaka 5 ambayo nilikuwa diwani, nilifanya kazi kubwa zaidi.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo nilikuwa na bidii kufanyia watu wangu kazi.
Mhm. Yes sir.
Yes.
Na tuseme kama mkaaji wa Nanyuki Town, kwa sababu ward yako mahali popote umeishi hiyo ward tu, liki kusomea hiyo ward.
Yes. Ndio.
Ni changamoto gani ulipata wakati tuseme hiyo time na hii time? Kiwanda ilikuwa kwako?
MOUNTEX ilikuwa kwangu kwa sababu nimekuelezea mipaka ilikuwa ni mto wa Rikie na barabara ya kutoka Total Petrol Station kwenda na hiyo barabara ya kwenda Dodol mpaka pale junction ya Mukema.
Mhm. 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 Yes.
Hiyo ilikuwa kwa hivyo ni kumaanisha kiwanda kilikuwa katika wadi yangu.
Mhm. Ilikuwa ward yako.
Yes.
Alafu wakati huku nakumbuka baiskeli zilikuwa nyingi sana. There was a lot of employment hiyo time.
Yes.
Na ikikianguka, did you feel the challenge ya watu kukuambia hawana kazi?
Ya ukweli ni kwamba kiwanda kilianguka wakati nilikuwa nimetoka katika bunge.
Oh, bunge.
Kwa hivyo nilifeel tu kwa sababu nilielewa kiwanda, nimelelewa hapa kwetu Nanyuki, nilifeel kwa sababu ile kiwanda kilikuwa kinaajiri watu, ajira zilikuwa sawa, kwa sababu ninakumbuka MOUNTEX ilikuwa na shifti tatu.
Ndio. Mhm. Yes.
Hizo shifti tatu, I think kulikuwa moja ya 6, Mpaka saa 9, ya saa 9 I think mpaka saa 6 na ingine mpaka asubuhi.
Mhm. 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 Mm.
So tulikuwa tunafeel, tunahisi ile joto ya zile pesa zinatoka kwa ile kiwanda, kwa sababu kilikuwa kimewaajiri watu wengi zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano pale kwetu Likii,
Mhm.
advance tarehe 15 tulikuwa tuna feel pesa zina circulate pale kwetu, kwa sababu wale watu walikuwa wanapata advance.
Mhm. Mm. Mhm.
Unakuta kama ni mama wa mboga ama ni mtu anauza makaa pale kwetu Likii, alikuwa anapata kazi zilikuwa sawa.
Mhm. Yes. Mm.
Wale watu pengine walikuwa wanakopa, tarehe 15 ikifika wanaenda wanalipa, alafu anasubiri tarehe 30 mwisho wa mwezi analipwa, zile vitu zilikuwa zina circulate pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tulikuwa tunahisi ile joto.
Mhm.
Kwa hivyo kuanguka cha kiwanja cha MOUNTEX, hata kama siko kwa serikali wakati yule, tulihisi kwamba kuna upweke ambayo tumepata kama wakazi wa Nanyuki.
Eh. Mm. Kwa wakazi wa Nanyuki.
Yes.
Haya, na for example, tuseme Likii venye iko si venye ilikuwa hiyo time, kulikuwa kujajengwa nini nini, kulikuwa na watu wengi tu, tuseme miji katika karibu, if I'm not wrong utaniambia, katika nyumba tatu ama tano moja inapika chang'aa.
Yes. Yes.
Ni ukweli ama?
Yes.
Na si mlikuwa mnapata challenges sana za maybe education ama nini, kufundisha watoto?
Ya maisha ilikuwa ngumu.
Mm.
Yani ile mazingira tulilelewa na yale mazingira.
Mm.